Mtazamaji, karibu sasa tuangazie yaliyotukia viwanjani. Moja kwa moja ni kwamba Mkenya Amos Kipruto ameshinda taji yake ya kwanza ya mbio za marathoni za London nchini Uingereza. Kipruto aliongoza zikiwa zimesalia kilomita 5 na kumaliza kwa saa 2 dakika 4 na sekunde 39 na kutwaa taji yake ya kwanza ya mbio za marathoni. Kwingineko, mwanariadha Timothy Kiplagat Ronoh wa humu nchini alishinda taji ya mwaka huu ya mbio za marathoni za Melbourne kwa rekodi mpya ya mkondo wa saa 2 dakika 9 na sekunde 12.
Ronoh alivunja rekodi ya awali ya masaa 2 dakika 10 na sekunde 47 iliyowekwa na Mkenya Dominic Ondoro mwaka wa 2013. Cornelius Kibet Kiplagat alimaliza wa pili kwa muda wa masaa 2 dakika 10 na sekunde 24. Beatrice Cheptoo aliishindia Kenya taji ya pili ya mbio hizo wakati alipoibuka mshindi katika mbio za wanawake kwa muda wa masaa 2 dakika 27 na sekunde 58. Izibat Doyle alimaliza wa pili mbele ya Yeneba Maru Ejigu wa Ethiopia aliyemaliza wa tatu. Kwingineko, Mkenya Amos Kipruto ameshinda taji yake ya kwanza ya mbio za marathoni za London nchini Uingereza. Kipruto aliongoza zikiwa zimesalia kilomita 5 na kumaliza kwa saa 2 dakika 4 na sekunde 39 na kutoa taji yake ya kwanza ya mbio za marathoni baada ya kumaliza wa pili nyuma ya mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia Eliud Kipchoge nchini Japan mwezi Machi. Leul Gebresilase wa Ethiopia alimaliza wa pili kwa muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 16 mbele ya mwenzake Bashir Abdi aliyemaliza wa tatu.
By this young 23-year-old who will become the youngest female winner.
Katika shindano la wanawake, Yehualaw Yalemzerf wa Ethiopia alitumia muda wa saa 2 dakika 17 na sekunde 26 kuibuka mshindi, sekunde 44 mbele ya bingwa mtetezi Joyciline Jepkosgei wa humu nchini aliyemaliza wa pili. Mwethiopia Alemu Megertu alimaliza wa tatu.
Close to that time. It's a wonderful, wonderful run. Low 2:18s is to be celebrated and congratulated. She did her level best to live with a